Ambayo pengine tunasema inaweza kuwa ni askofu, inaweza kuwa ni ya paroko, ndio kubwa ambayo tumedesign kwa matarajio hayo kwamba huenda akaitumia baba paroko, huenda akaitumia askofu akija. Kwa hiyo itategemea na mpangilio ya parokia yenyewe kama au kanisa lenyewe linapokuwa linapanga. Kwa hiyo ndo chumba kikubwa, kuna hicho hapo pia na chumba kingine hapo, vyote ni self contained.
Basi ndio nyumba tarajiwa ya mapadri, kigango hiki cha Bomba Mbili, parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma, Mji Mpya Relini.
Eneo hili hapa ndo tunatarajia iwe ni sehemu ya nyumba hiyo. Kwa kukamilika, tunaposema kwamba kunakamilika ni pamoja na uzio wa nyumba yenyewe. Kwa karibuni.
Mimi na nyumba yangu ninamtumikia Bwana, tukitenda kazi pamoja naye tutapata neema zake bure. Tukitenda kazi pamoja naye tutapata neema zake bure.
Tusimame, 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 tuwapokee, tuwapokee Baba mkurugenzi wetu pamoja na mgeni rasmi Mheshimiwa mbunge wetu Jerry Silaa ndio wamefika meza kuu hapa. Makofi, tuendelee kupiga makofi, wanasindikizwa na kwaya. Asante, asante DJ, asante mwenyekiti wa kamati, na kuomba hapa basi utatujulisha hizi nderemo na vifijo na makofi ni vya nini mara moja. Mwenyekiti, utujulishe, utukaribishie na huu ugeni.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya kamati ya maandalizi, naomba kwanza nitoe shukrani kwa Baba Mheshimiwa Padri Vitalis Kasengo kwa homilia yake nzuri, nadhani ametugusa. Lakini pia nitoe shukrani kwa wageni mbalimbali ambao wameweza kufika kuja kutuunga mkono. Kama alivyouliza MC, ajui nderemo ni za nini, anaona tu nderemo. Lakini niseme sisi kama kamati ya maandalizi tumeandaa harambee inayolenga kuchangia fedha ya kukamilisha ujenzi wa nyumba ya mapadri. Na nyumba hiyo ndo tumetoka sasa hivi kuitembelea. Kwa hiyo niwakaribishe ndugu jamaa na marafiki mlioweza kujumuika hapa, tushirikiane pamoja kwa ajili ya michango mbalimbali kwa kadri mtakavyoguswa, ili tuweze kukamilisha ujenzi wa nyumba hiyo. Tumeianza muda mrefu kidogo, lakini sasa tumeona ni wakati mwafaka wa kuikamilisha ili mipango mingine ya kanisa iendelee kuliko kuwa na nyumba tu kila siku ambayo tunajenga kila mwaka nyumba ya mapadri. Tunalenga tuikamilishe. Ndiyo maana ya kuwaiteni hapa na ndiyo maana ya ushiriki wenu katika hili. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa naomba tushiriki kwa dhati.
Najua mambo ni mengi, lakini hata kwenye misiba watu hulia pamoja. Karibuni tulie pamoja tukamilishe ujenzi wa nyumba yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Naona hao hawajafika, lakini sehemu kubwa ya washiriki wa hapa na waalikwa pia ni baadhi ya waumini wenzetu waliopewa kadi maalum na wengine wamesafiri kutoka Dodoma kwa ajili ya shughuli hii. Tuwashukuru kipekee. Lakini MC, itoshe tu kusema kwamba tulioko hapa wengi au sote ni waamini wa kigango hiki cha Bomba Mbili ambao sasa tuko tayari kuendeleza hili kwa hatua ambayo inayotakiwa kuendelea. Kama unavyoona wameshafika hatua tofauti tofauti ya ujenzi wa nyumba ile. Kwa hiyo naomba tu niseme, itoshe kusema niwakaribishe nyote mliokuwepo kwa niaba ya kamati ya maandalizi tuweze kushiriki katika hatua hii. Asante sana MC.
Asante sana, asante DJ. Basi baada ya hizo baraka kwanza za ufunguzi rasmi wa hii harambee, nitapenda basi watambulishwe meza kuu ishe kwa mwenyekiti halmashauri ya walei parokia, ambapo basi kwa kufata itifaki uweze kutambulisha meza kuu, halafu baadaye mwenyekiti wa kamati, hebu tutambulishie nani wapo wengine hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Meza kuu bila shaka mnawafahamu. Sasa nitambue tu ushirikiano wetu ambao tunao kila mara. Nipende kukagua kama kweli tuko wote. Wajumbe kutoka Mji Mpya Relini, Matias Mtume, naomba kama wapo wasimame ili waweze. Wajumbe kutoka Thomas wa Aquino, wajumbe kutoka Rada Teresia Mtoto Yesu, pengine nisiwasahau wanetu, wajumbe ambao wametoka Chakenge ambao ni parokia sasa wenzetu. Mtu yote anayetoka Chakenge kama yupo basi asimame hata akiwa mmoja. Sasa msije mkamdai mchango wa Chakenge kama hawakualikwa kama parokia, pengine amealikwa kama yeye. Lakini nisisahau hapa tunao masista, tunao kwaya na viongozi wetu wengine. Sasa nipende kuona viongozi wa Bomba Mbili wenyeji. Bomba Mbili naona watatu, wengine hawana habari ya hii shughuli, hawana majukumu. Basi mbele yenu tupo kamati tendaji. Kama mnavyojua leo ni Dominika, majukumu ni mengi, tumegawana mnavyotuona. Nimekuja mimi mwenyekiti na katibu, pia tuna paroko wetu na mwenyekiti wa kigango yuko hapa. Hao wengine tusiwasumbue sumbue sana, watajitambulisha wakati fulani itakavyopendeza mahali pale watakapokuwa wanatimiza wajibu wao. Nipende kusema kwamba MC, turuhusu mwenyekiti aendelee, lakini tutumie muda vizuri. Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana, makofi na vigelegele kwa utambulisho huo. Asante, asante, makofi mengi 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 kwa mwenyekiti wetu. Ndio tumeshakaribishwa na sasa tunaanza namna hii. Nitamuomba mwenyekiti halmashauri ya walei parokia, yeye amkaribishe paroko ili amkaribishe padri wetu, mkurugenzi wetu wa idara ya walei Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ili atufungulie rasmi harambee hii. Tumekwisha karibishwa, tuko katika viungo hivi. Baba, karibu.
Sasa baba, karibu mkaribishe mkurugenzi, amkaribishe Mgeni rasmi. Asante baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Sisi tumesali pamoja na shukuru padri wetu Mheshimiwa Vitalis ambaye ametuongoza katika misa takatifu, mkurugenzi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Sana chukua nafasi hii mara nyingine ya kumkaribisha ili afungue rasmi harambee yetu ya leo. Karibu sana Father.
Wapendwa ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Piga makofi mengi kwa Yesu jamani. Basi tutakaa hapo hapo, mimi nitafungua kwa sala, alafu basi baadaye nitamkaribisha mgeni wetu rasmi basi aweze kutuongozea harambee yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, Mungu wa rehema, mpaji wa yote, sisi tulioko hapa na tulivyo navyo vyote ni mali yako. Tunapokurudishia wewe tunakushukuru, lakini pia tunaonyesha upendo wetu kwako, ikiwa ni namna mojawapo ya kukueleza upendo ambao unaendelea kutukimia kwa kila siku. Swala ambalo liko mbele yetu ni nyumba ya mapadri iko hapa, ambayo tunahitaji kuimaliza. Mungu Baba Mwenyezi, tazama watu wako wamefika hapa wakujengee nyumba, nasi tunaendelea kuwaweka mikononi mwako. Roho yako Mtakatifu akawaguse wote ambao wamefika hapa, kila mmoja kwa nafasi yake ashiriki upendo wa Mungu, apande mlimani pamoja na Yesu, akamtolee na Yesu aonyeshe utukufu wake katika maisha yetu ya kila siku. Naomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Makofi kwa Yesu tena jamani. DJ, Mungu ni mwema kila wakati. Hebu mwambie mwenzio sasa shughuli ndio inaanza. Basi kwa nafasi hii nikukaribishe mheshimiwa mgeni rasmi. Basi wewe unajua mengi na ni mtu wa mengi, karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Father Vitalis Kasembe, mkurugenzi wa walei wa jimbo, baba paroko wa parokia ya Bikira Maria Mji Mpya, mwenyekiti wa parokia, katibu, mwenyekiti wetu wa kigango cha Bomba Mbili, ndugu yangu mwakilishi wa rafiki yangu na mbunge mwenzangu Deus Sangu, wajumbe wote wa baraza la walei, wageni waalikwa na waamini wote wa kigango hiki, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza mimi nikushukuru sana Baba Kasembe, nimesikiliza sana mahubiri yako. Mahubiri yale naamini yameandaa waumini katika harambee hii. Pamoja nitapata fursa ya kusema pale mwisho wakati nachangia, nachelea sana kusema hapa mwanzo ili nisianze kuharibu yale mahubiri yako. Mimi binafsi nimebarikiwa sana na mahubiri uliyoyatoa. Nani mwingine amebarikiwa kama mimi? Hapa nadhani wote tumejipanga kutafuta vitunguu vyetu. Mimi mwenyewe baada ya mahubiri yale nilikuwa najiuliza biashara ya vitunguu iliisha kwa bwana yule. Mimi nijipange hapa natoka na jambo gani lakini linisaidie kuweka hazina yangu mbinguni ambapo nondo na kutu havitaweza kuiharibu. Kwa mimi nitamke kwamba harambee hii nimefungua rasmi na nirudishe sasa utaratibu kwa walioandaliwa kwa utaratibu. Asante sana.
Asante. Basi baada ya hizo baraka kwanza za ufunguzi rasmi wa hii harambee,
ambao sasa tuko tayari kuendeleza hili kwa hatua ambayo inayotakiwa kuendelea.
Kama unavyoona wameshafika hatua tofauti tofauti ya ujenzi wa nyumba ile. Kwa hiyo naomba tu niseme, itoshe kusema niwakaribishe nyote mliokuwepo kwa niaba ya kamati ya maandalizi tuweze kushiriki katika hatua hii. Asante sana mzee.
Asante sana, asante DJ. Sasa baada ya kusikia haya yote, kuna taarifa maalum ambayo imeandaliwa. Naomba msoma taarifa jiandae, ni katibu wa kigango, sawa. Lakini tutakuwa na marejesho. Kuna marejesho ya michango ya kadi ambapo viongozi wa kanda mjiandae. Nitakapokuwa nikitangaza sasa ni viongozi wa kanda, tayari foleni hapo, tunakwenda faster, mnaleta mrejesho. Alafu kutakuwa na michango ya familia. Kuna wale viongozi wa kanda pia wanaweza kusaidia, kuna marejesho ya familia, lakini kutakuwa na zile kamati tendaji. Kuna kamati tendaji, wale kamati ya ujenzi na kadhalika, kutakuwa na mirejesho hiyo. Kama mmeshaandaa basi itakuwa vizuri. Wakati huo yule mtu wetu wa keki, naomba hiyo keki unaweza kaifungua kabisa ili muda utakapofika tusihangaike na hilo box. Hilo box lisiwepo, iwepo keki tu. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana. Basi baada ya kusema hiyo, naomba msoma taarifa jongea utupatie taarifa nini mikakati yenu, ili watu wanapoingia mifukoni, watu wanapotoa ahadi, basi wawe wanajua wanatoa ahadi kwa kipi ambacho mmekipanga. Karibu sana msoma taarifa.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi ifuatayo ni taarifa ya maendeleo ya kigango. Nitaisoma kama ifuatavyo. Parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya Relini, kigango cha Bikira Maria Mama wa Rozari Bomba Mbili. Taarifa ya maendeleo ya kigango. Mheshimiwa mgeni rasmi ndugu Jerry Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga, Mheshimiwa Padre Vitalis Kasembo, mkurugenzi halmashauri wa Lei jimbo kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Paroko, parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya Relini, Mheshimiwa ndugu Deus Sangu, mbunge wa jimbo la Kwela, Mheshimiwa diwani kata ya Kivule, mwenyekiti serikali ya mtaa Bomba Mbili, wageni waalikwa, mabibi na mabwana na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kigango cha Bikira Maria Mama wa Rozari ni kati ya vigango vitatu na parokia teule moja ya Mtakatifu Thomas wa Aquino vilivyopo chini ya parokia Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya Relini. Mipaka ya kigango chetu ni kama ifuatavyo. Upande wa mashariki ni bonde la Mto Mzinga na Kitunda. Upande wa magharibi ni bonde la shule ya msingi Mji Mpya na kigango cha Rada. Upande wa kusini ni barabara ya kwenda Msongola katika eneo la jumuiya Mtakatifu Agnes ambayo kwa sasa ni jumuiya ya parokia Mtakatifu Teresa wa Kalkuta Kivule na parokia Chakenge. Upande wa kaskazini ni bomba la gesi ya Songosongo na kigango cha Matias Mtume Mji Mpya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kigango kilianza kwa wazo la Mr. Rudga Pachoto ambaye aliona tatizo la umbali wa kwenda kusali parokiani Ukonga na kuamua kujitolea eneo la kusalia tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2003. Baada ya kupatikana kwa eneo la kusalia, waumini waliokuwa wakiishi karibu na eneo hili walijikusanya na kufanya kikao kilichoamua kuanza maandalizi ya kujenga sehemu ya kusalia. Waamini hao walikuwa ni Tadei Kindole, Justina Fundi, Melkioli Mlundachuma, Alexander Baz, Hilda Beno na Lucy Pachoto. Wakati wa maandalizi ya sehemu ya kusalia yanaendelea, tarehe 25 mwezi wa 11 2003, waumini waliamua kuanzisha jumuiya na kuipendekeza jina la Bikira Maria Mama wa Rozari kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha mwezi wa Rozari. Mapendekezo ambayo yalikubaliwa. Baada ya waumini kuongezeka, Baba Paroko Father Steven Nyilawila, paroko wa parokia Ukonga, aliipandisha hadhi jumuiya ya Bikira Maria Mama wa Rozari kuwa kigango. Kigango hiki kilibarikiwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2006. Kigango kilianza na jumuiya 4 ambazo zimeongezeka mpaka kufikia 22. Kwa sasa kigango kina kanda 6 ambazo ni kanda ya Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Benedikto, Mtakatifu Francisco Assis, Mtakatifu Joseph Mfanyakazi, Mtakatifu Rita wa Kashia na Mtakatifu Stefano. Baada ya kigango cha Mji Mpya Relini kupewa hadhi ya kuwa parokia na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Kigango hiki kilikabidhiwa kuwa chini ya parokia Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya Lelini kwa Baba Paroko Father Salim. Kigango kimeendelea kukua kutokana na ongezeko la waumini waliokuwa wakihamia kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, ujenzi wa kanisa ulianza baada ya jumuiya kuanzishwa, ambapo sehemu ya kwanza ya kusalia ilikuwa ya makuti na mabenchi ya fito za miti. Sehemu hiyo ya kwanza ya kusaliwa ilibarikiwa na paroko wa parokia Ukonga Father Steven Nyilawila. Waumini walianzisha mchakato wa kuboresha kanisa ambao ulifanikiwa kupitia misaada mbalimbali ya mtu mmoja mmoja na parokia ambayo iliwaunga mkono kwa kununua vifaa mbalimbali vya ujenzi. Uboreshaji wa kanisa umekuwa ukiendelea mpaka sasa. Ndugu mgeni rasmi, wazo la ujenzi wa nyumba ya mapadri lilianza baada ya waumini kuona umuhimu wa kusogeza huduma za kiroho kwa lengo la kuwa na mapadri wa kazi. Baada ya kukubaliana katika kikao cha halmashauri ya Kigango, mradi huu ulianza rasmi Februari mwaka 2018. Mradi huu ulikadiriwa kutumia kiasi cha shilingi milioni 150 za Kitanzania. Hadi sasa mradi umetumia kiasi cha shilingi milioni 80,906,750 za Kitanzania. Tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 55 ili kukamilisha ujenzi wa nyumba ya mapadri pamoja na uzio kuzungushia nyumba hiyo. Ndugu mgeni rasmi, kupitia nguvu ya waumini na wafadhili, kigango kimefanikiwa kwa mambo mbalimbali ikiwemo kukua kwa imani. Idadi ya waamini imekuwa ikiongezeka siku hadi siku, kwani hadi sasa tuna waamini wasiopungua 3,000. Tumefanikiwa kuongeza ukubwa wa eneo la kanisa kutoka robo ekari alilotoa Mr. Rudga Pachoto hadi kufikia ekari 5.5 kutokana na michango ya waumini na wafadhili ndani na nje ya kigango. Tumefanikiwa kujenga nyumba ya katekista kutokana na michango ya waumini. Tumeweza kujenga kanisa la muda kama linavyoonekana pamoja na kuchimba kisima cha maji. Ndugu mgeni rasmi, katika kigango chetu tuna changamoto zifuatazo. Eneo la kanisa kutokuwa na uzio na hivyo kusababisha mifugo kuingia na kuharibu miti na maua yaliyopandwa katika eneo la kanisa. Pia watu na vyombo vya moto kukatiza katika eneo la kanisa wakati misa takatifu na shughuli nyingine za kanisa zinaendelea. Kutokana na miundombinu kutokuwa rafiki, hasa wakati wa mvua, inapelekea waamini kushindwa kufika kanisani kutokana na ubovu wa barabara. Ndugu mgeni rasmi, kama kanisa, baada ya kukamilisha mradi wa ujenzi wa nyumba ya mapadri unaoendelea, tunatarajia kuanza ujenzi wa uzio wa eneo la kanisa lote na kujenga kanisa la kudumu. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako pamoja na wageni ulioambatana nao kwa kukubali kuwa pamoja nasi siku ya leo. Tunakuomba wakati mwingine tukihitaji uwepo wako usisite. Asante na Mungu akubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana, makofi na vigelegele kwa mwenyekiti wetu. Asante DJ, ametuwakilisha vizuri, amesoma hiyo taarifa ambapo mgeni rasmi pamoja na meza kuu kwa kweli wameipokea. Sasa nakumbuka mgeni rasmi alisema wangapi mmebarikiwa na yale mahubiri, tukanyoosha mikono. Sasa kila mmoja anaweza kaonesha ile ishara ya kupenda walau kutoa kitunguu. Hivyo mimi naomba kamati ile kamati ya ujenzi mlete kisonjo hapa. Alafu mtu utakuja kama una chochote mkononi utaweka kwenye kisonjo, huna mwambie baba padri nimekuelewa. Alafu unainama tu unamsalimia unarudi. Tutaanzia kule nyuma kabisa. Unamwambia baba nimekuelewa na mimi nitaanza kutoa kitunguu. Asante kwaya. Kwaya mtatuimbia wimbo unaoendana na utoaji wa kitunguu. Naomba kisonjo kiwe hapo. Na utoaji wa kitunguu. Hivyo tutaanzia mwisho kabisa kule kwa kasi kabisa, kwa haraka haraka. Wewe unakuja una kitu, huna kitu, njoo mwambie baba nimekuelewa na mimi nitaanza kutoa kitunguu. Mpungie mkono namna hii, alafu unarudi. Alafu mimi nitaendelea na ratiba nyingine. Kwaya tuongoze haraka haraka. Tano ziwe zimeisha, tunaendelea na shughuli nyingine.
Viongozi wa kanda, naomba mjiandae hapa kwangu hapa. Viongozi wa kanda kwa ajili ya marejesho ya kadi. Asante, makofi na vigelegele kwa kina mama. Asante kwa tukio hili zuri kabisa. Kila mtu ameelewa kwamba kumbe tunapokuwa wakarimu kwa wenzetu hata kwa kiasi cha kitunguu kabisa, unaweza kuwa unajiandalia njia ya kwenda mbinguni, lakini usisahau kujitakasa. Alafu naomba wale viongozi wa kanda mtuletee kwanza mrejesho tuone hali halisi iko vipi ukao kabla hawajafika hapo. Alafu tujipongeze wenyewe kwamba tunafanya mambo makubwa. Makofi na vigelegele kwa kina mama. Asante sana. Sasa kwaya mtaendelea kuimba hapa wakati wao wanakuja.
Mungu wangu nijalie niweze kuyaishi yale yakupendezayo. Nitumie kipaji changu ulichonijalia kusaidia wahitaji, kusudi wewe utukuzwe na tena uheshimiwe. Mungu uliyetukuka, mwenyezi na utukufu, jina lako lihimidiwe, kusudi wewe utukuzwe na tena uheshimiwe. Mungu uliyetukuka, mwenyezi na utukufu, jina lako lihimidiwe.
Kanda yako ni kanda gani na mmejipanga vipi au mmewasilisha nini? Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanda ya Mtakatifu Benedikto ilichangia shilingi 50,000, lakini jumuiya ya Mtakatifu Benedikto imechangia jumla ya shilingi 373,000 na shilingi 300. Jumuiya ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili imechangia shilingi 344,000 na shilingi 500. Jumuiya ya Mtakatifu Maria Magdalena imechangia shilingi 608,600. Jumuiya ya Mtakatifu ya Kristo Mfalme imechangia shilingi 473,000. Jumla iliyopatikana kwenye kanda ya Mtakatifu Benedikto 1,849,000 na shilingi 400. Tunawasilisha.
Asante. Asante sana. Kanda nyingine.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanda ya Mtakatifu Joseph Mfanyakazi, kwenye kanda tumechangia shilingi 50,000. Mtakatifu Joseph Mfanyakazi amechangia 209,000. Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu amechangia shilingi 432,000. Mtakatifu Bartolomeo amechangia shilingi 560,000. Mtakatifu Perpetua amechangia shilingi 126,000. Jumla shilingi 1,377,000. Naomba kuwasilisha.
Asante, asante DJ. Hawa ndio mwaka wao. Mwaka huu mwaka wa Mtakatifu Josefu. Mmesikia mchango wao. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanda ya Mtakatifu Rita wa Kashia imechangia shilingi 50,000. Jumuiya ya Mtakatifu Rita wa Kashia imechangia shilingi 523,000. Mtakatifu Francisco Xaveri amechangia 1,027,700. Mtakatifu Joakina di Vedruna wamechangia 293,000. Mtakatifu Abrahamu wamechangia 793,000 na kupelekea jumla yake ni shilingi 2,686,700. Tunawasilisha.
Asante. Kanda nyingine.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanda ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, kanda ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, kanda kama kanda imechangia 50,000. Jumuiya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi imechangia 491,000. Jumuiya ya Mtakatifu Clara imechangia 223,000. Jumuiya ya Mtakatifu Pius wa 10 imechangia 446,000 na kufanya jumla kuu kuwa 1,210,000. Nawasilisha.
Asante. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanda ya Mtakatifu Agustino imechangia shilingi 50,000. Jumuiya ya Mtakatifu Agustino imechangia shilingi 621,000. Jumuiya ya Mtakatifu Anthony Abate imechangia shilingi 692,000 na shilingi 300. Jumuiya ya Mtakatifu Petro Mtume imechangia shilingi 526,000 na shilingi 500, ambapo kufanya jumla kuu kuwa shilingi 1,890,089 na shilingi 800. Naomba kuwasilisha.
Asante sana, asante. Karibu kanda nyingine.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanda ya Mtakatifu Stefano imechangia 50,000. Jumuiya ya Mtakatifu Stefano imechangia 379,000. Jumuiya ya Mtakatifu Cecilia imechangia 367,000. Jumuiya ya Mtakatifu Simoni Mtume imechangia 381,000. Jumuiya ya Mtakatifu Teresa wa Kalikuta imechangia 548,000, kufanya jumla chuku ya kanda kuchangia 1,725,000. Nawakilishi.
Asante. Kanda.
Ya mwisho, wakati huo nitaomba kamati tendaji, kamati ya ujenzi ile mtuletee tena mrejesho vipi huko kwenye michango ya familia.
Tumsifu Yesu Kristo. Niko hapa nawakilisha kanda mbalimbali, nikianza na kamati tendaji ya Kigango walichangia jumla ya shilingi 365,500. Kamati ya ujenzi wamechangia jumla ya shilingi 1,200,000 na shilingi 4,000. Kamati ya harambee wamechangia shilingi 80,000 na kadi maalum wamechangia shilingi 100,000. Hivyo kufanya jumla ya makusanyo yote kutoka kwenye kamati mbalimbali kwa shilingi 1,749,500. Naomba kuwasilisha.
Asante. Basi tuwapigie makofi na vigelegele vingi kabisa hawa viongozi wetu wa kanda. Hayatoshi, makofi na vigelegele. Asante, asante DJ. Sasa kinachofuata, maana walikuwa wananiuliza sasa hii keki vipi, mbona iko tu hapo? Naomba mtu ule wa keki isogeze hapa. Sasa ni wakati ule wa kukata keki. Wale wageni waalikwa, mna nafasi yenu. Ipo nafasi, mtakuja na ninyi mtachangia ujenzi huu. Dada yule wa keki, ile keki isogeze hapa, alafu nitamuomba mwenyekiti wa halmashauri ya Walei parokia ya Mji Mpya Relini utaongoza ili mgeni rasmi pamoja na baba waje hapa kukata hii keki. Utatuambia lakini hiyo keki iko vipi? Unaweza kumuuliza aliyeitengeneza, inawezekana ina taarifa fulani. Sasa wewe utaongoza huo msafara waje hapa. Hii keki baada ya kukatwa, nimesema tunatoa ofa kwa watu wachache tu watatuwakilisha kwa sababu ya muda. Wanaume 10, wanawake 10 ambao wako tayari kula keki hii kwa kiwango cha shilingi 100,000 na kuendelea, hao ndio wataanza. Halafu mtataka tena wanaume 10 na wanawake 10 wakiwemo vijana. Sasa ujanja uko hivi, ukiona wanaume wako wachache alafu wamechelewa, alafu kuna kina mama ambao wako zaidi, mnakuja mnajaza zile nafasi zao, alafu wanaume hata ukibaki wawili wenyewe watajijua. Unaona, mnachukua zile nafasi zao, sio wamechelewa. Kwa hiyo kwenye ile ya 100,000 moja. Kwa hiyo nimesema hili ni tendo zuri, na baada ya kupokea hiyo keki tutapiga picha na viongozi. Hii ndio inaweza kutoka gazetini na ndio itakuwa kumbukumbu ya hiki kigango, lakini tunaomba Mungu basi na kenyewe baadaye huko Mungu akipenda kije kiwa parokia, unaona. Sasa kwa hiyo kumbukumbu ya namna hiyo huwa ni nadra sana. Muulize jirani yako, wewe uko tayari kula keki? Mimi na nyumba yangu, mkipenda MC anaweza akala keki ya laki moja. Yule mkata keki? Keki. Dada wa keki. Maelekezo yote. Mwenyekiti, naomba nikukabidhi ili uongoze wazee hawa waje kukata.
Mheshimiwa Baba Paroko, naomba ikupendeze sasa uwapeleke mbele mkurugenzi na mgeni rasmi pamoja na wewe ili mkate keki. Karibu.
Asante. Basi wananyongea, tusimame kuwasindikiza, tusimame tu alafu baadaye tutaketi. Tusimame, wanakuja hapa mgeni rasmi Mheshimiwa mbunge wetu Jerry Silaa, lakini pia mkurugenzi wetu idara ya walei Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Padri Vitalis Kasengo, tuko na baba paroko, wako na uongozi wa halmashauri parokia pamoja na kigango hiki cha kwenda kutoa. Wote mshike kwa pamoja kisu. Asante, wanakata hii keki. Makofi na vigelegele vingi. Asante, asante. Basi dada wewe mwandaaji, hebu ikatekate vipande vile vya saizi ile ya 100,000 moja kwanza, nilisema tasimamia mwenyewe. Alafu naomba sasa akina baba 10 haraka haraka njoni hapa, wale ambao mko tayari kula keki kwa shilingi 100,000 au zaidi. Halafu muandae na wale akina baba wale wa kula keki kwa 50,000.
Kama sehemu ya mchango wako. Naomba mjongee hapa haraka haraka ambao umejisikia hivyo kwamba naweza kuichangia, iwe kwa ahadi, iwe kwa kutoa keshi. Naomba karibu, asante, asante. Makofi na vigelegele kwake. Simama hapa. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu wa baba. Akina mama mnachelewa. Akina mama ambao wako tayari kula keki hapo tayari kuna kina baba watatu. Na kina baba mkiona kina mama wanasuasua, kama kuna mwingine unakuja unachukua nafasi ya kina mama. Basi akina mama wamefika watatu. Wanne. Aperania. Sasa tutafanyaje? Tunaona kina mama wa Bomba Mbili. Kina mama wa Bomba Mbili hawataki kutokeza. Basi sisi wa Mji Mpya, mimi na nyumba yangu na Melania, basi tunaongeza ongeza ile damu, tutafanyaje? Itabidi tutule keki ya 100,000. Maana naona wenyeji wanasuasua. Asante. Kuna mwingine? Hakuna, basi jipange, karibu. Basi wote wanapokea kipande cha keki, wapatie hawa. Hawa ni wadau muhimu kabisa. Usimsahau MC. Wana wote wamepokea. Bado wengine. Usisahau na wewe mwenyewe. Maana nyinyi kina mama unaweza ukapika jikoni ukasahau ukapakua vyote ukawapelekea huko mezani, wewe ukasahau. Wakati huo huo ofa, tutaandaa tena akina baba 10 na kina mama 10 ambao wako tayari kula keki kwa 50,000 au zaidi. Hiyo tumeshusha kidogo, lakini na wao utafuata sawa sawa. Maana yake hata wale walioenda wengine waliingia asubuhi, wengine saa 6, Injili ya Mathayo sura ya 20, wengine wakaingia saa 9 mpaka ile saa 11, hapo walipata sawa sawa baraka zile. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo jiandae, unaweza ukapata baraka sawa sawa na hawa waliopata keki ya 100,000. Asante sana. Asante. Basi mimi nimeanza kabisa. Asante. Baada ya kupata kipande namna hii, kwa pamoja kila mmoja atakula kipande, kwa sababu baraka zote tumekwisha pata. Unakula mwenyewe, halafu tunajipanga mkao wa kupiga picha kwa pamoja. Ninyi wengine huko mwe mnatutazama, halafu piga makofi na vigelegele kwa Yesu wetu. Asante. Ase. Sasa tutapiga picha, tusiwachoshe, kaeni nyuma. Piteni kuanzia kona ile kwa nyuma mita 1. Mita 1 kama kawaida, kawaida tu. Mita 1. Haya, wale mapaparazi, huu ndio wakati wenu kupata hii picha ambayo itakaa katika kumbukumbu ya hiki kigango, kwamba enzi hizo kulikuwa na timu hii ambao walikuwa tayari kuendeleza ujenzi wa nyumba ya mapadri, lakini pia baadaye kama kutakuja kuwa na kujenga kanisa jipya, basi hawa walikuwa tayari kuanzia kuchangia 100,000 na kuendelea. Kwa hiyo makofi na vigelegele mengi kwao. Havitoshi, mna wivu na nyinyi, si mtakula ile 50. Asante sana, asante. Baada ya hapo basi naomba nyinyi mlioko kule nyuma basi mjongee pale kwenye meza, mkaandikishe kabisa. Nini? 50,000 na kuendelea. Haraka haraka, uwe mmoja, muwe wawili, mkishindwa MC na familia yangu tunakula tena. Karibuni na kina mama 10 na kina baba 10. Haraka haraka, kiwango cha 50,000. Asante.
Asante baba yule, asante baba yule, asante mama, asante. Jongeni hapa. Sogea sogea karibu na keki mama. Maki. Asante, asante baba yule. Asante. Asante, ni kitendo cha haraka haraka. Asante, asante, karibu. Asante baba, asante. Karibuni. Asante mama. Hujachelewa. Njoo haraka haraka, bado vipande vipo. Yule wa 50. Hawa make Yesu alisema kwenye Injili ya Marko sura ya 10 aya 13 hadi ya 16, ufalme wa mbinguni uko kama hawa watoto. Unaona, kwa hiyo mtoto mpatie keki. Tayari eh? Sasa katibu, umesahau hawa waheshimiwa wanawasapoti, kwa hiyo wao wanapata kipande cha keki cha shilingi 50,000. Manake hawa ndio wanasema kabisa hawa wameonesha moyo wa kutusapoti. Kwa hiyo hakikisha utageuka pia uwapatie wachague vipande hivi vya 50 50. Kuna mmoja ananinong'oneza anasema, je, sisi wa 30? Maana yake unakumbuka kwa Injili ya Luka sura ya 4 Yesu baada ya ubatizo na Mwenyezi Mungu ameshasema huyu ndio mwanangu mpendwa wangu. Sasa Yohane Mbatizaji kwa Injili ya Luka sura ya 3, kuna wengine walianza kuuliza na sisi je tutendeje? Sasa kuna wengine wanauliza sasa sisi wa 30 na 20 tufanyeje? Unaelewa? Na nafikiria naweza nikamwambia katibu akaandaa vipande vya 30 30 kama mtakuwa na haraka, lakini mje fast, alafu unakula kipande cha 30 unaondoka. Asante, asante. Katibu usiwasahau hawa wazee. Kipande cha 50 chenyewe kina baraka zake. Kwa hiyo tunafikiria na wasiliana na kamati tendaji kama tunaweza tukawa na kipande basi walau wachache, naweza kapunguza idadi. Nikasema labda watano watano, kipande cha 30,000. Lakini mkija wengi potelea mbali anaweza kaona yeye mwenyewe kamati tendaji. Kama anaweza kaona, lakini mimi nitatoa wachache tu. Ofa ya 30 30. Shilingi 30,000, jiandae. Watano akina mama, watano akina baba. Na vijana humo humo. Kwa hiyo wakishinda, hata kama mkija akina mama 10, akina baba tunawarudisha kwamba mmechelewa. Katibu fasta, changamsha tuone. Tayari. Akina baba hajapata, mimi nilikuwa naangalia tu huku. Mimi sasa hiki cha 50 nacho kina baraka zake. Kwa hiyo wao ndio wanatakiwa watie baraka. Kina baraka sasa wewe. Asante, asante. Halafu watakaa mkao mzuri kabisa, watapiga picha. Hizi ndio zitakuwa kwenye kumbukumbu hapa. Naomba kamati tendaji na halmashauri ya kigango hiki cha Bomba Mbili muhakikishe mnazitunza hizi picha, ziwe kumbukumbu, historia ile nyingine. Siku mkibahatika mkatangazwa parokia teule, mnamwambia unaona tulianza hivi, huwezi kujua. Maana anasema nyota njema. Asante, asante, asante. Bisa. Sasa nitahesabu 1, 2, alafu 3. Tunawapigia makofi na vigelegele sana. Alafu yani wale wa vijana wanajua kupiga na miruzi ile, unaelewa? Tayari, tayari. Ukishapatia. Safi, safi. Unaweza hata na MC ukitaka anaweza au unaona na MC anaweza akapata. Tumsifu Yesu Kristo. Na hesabu mara 3, alafu tunashangilia, tunapiga makofi, miruzi mingi, tunamshangilia Yesu wetu kwa ajili ya timu hii iliyoko hapa mbele. 1, 2, 3. Safi sana, safi sana. Asante DJ, asante DJ. Basi bila kuwachosha, naomba mkae sasa mkao. Naomba wazee msogee mbele kidogo, alafu tukae mita 1 kule nyuma na huku pembeni, alafu tunapiga picha. Tunapiga picha hii ya pamoja. Hii na yenyewe itoke gazetini, ikiwezekana weka kabisa kumbukumbu. Weka kumbukumbu.
Nafasi ya pekee ni nafasi ya pekee kabisa. Hawa mapaparazi hakikisheni zinatoka vizuri. Hakikisha picha zinatoka vizuri kabisa. Asante, asante. Basi naomba muelekee kule meza ile kule, mnaweza mkawajulisha tu kama mnamalizana nao, malizana nao kabisa, maana hatutaki kudaiwa huko kanisani. Hivi Melania ulimalizana nao? Asante. Asante. Sasa nimetoa ofa watu watano tuwarudishe wakaketi, maana yake tusiwachoshe. Wanawake watano, wanaume watano, kiwango cha shilingi 30,000. Hawa ni wachache. Kwa hiyo kama una nafasi hiyo, basi na mwingine alisema wa 20, hapana. Wa 30, 30,000, kama una nafasi hiyo, karibu. Karibu. Karibu, karibu haraka haraka, karibu. Asante, asante baba yule, asante baba yule, asante mama yule. Asante. 30,000 keki. Unapiga na waheshimiwa hawa, utawapata wapi? Huko hapa na mheshimiwa mbunge wote tunamuona tu juu huko majukwani. Tuko naye leo live mubashara. Asante baba yule, asante mama. Asante, asante, karibu sana. Karibu, anza kuwapatia, anza kuwapatia, tusiwachoshe wazee, anza kuwapatia. Karibu, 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 karibu mama, karibu 30 hapa. Karibu. Mmoja alisema anataka kuwanunulia masista, mbona masista wako huku? Si wanunulie hata cha 30. Basi hata cha 20 mimi naweza kukupozea. Masista wapate. Mmoja anaweza kuwapatia masista keki. Baraka zinakuja hivi hivi yani. Maana yake hata Lutu aliwapokea malaika. Huwezi kujua. Karibu, asante mama, mama yule, asante. Wanaume chukueni nafasi za kina mama zote mkiona. Karibu mama, asante. Asante, asante. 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 Hii ni zoezi la mwisho. Alafu keki nyingine mtaikuta kule kwenye chakula.
Naangalia cha dirishani.
Asante, karibu. Asante. Okay. Latifa. Karibu, karibu, asante. Mama mwingine yuko huku, msimsahau yule pale nyuma. Asante. Haya.
Watoto nao wamekuja.
20. Karibu, karibu watoto. Safi kabisa. Safi. Safi watoto wenye 2000, wenye buku, unataka kula keki. Njoni hapo mpige picha na wazee. Simameni pale nyuma, simameni pale nyuma. Subirini hapo. Wapatie kata kata mapande makubwa ya watoto. Sawa. Sasa nahesabu mara tatu. Nahesabu mara tatu. 1, 2, 3, makofi na vigelegele. Miluzi mingi. Asante, hili zoezi linaelekea ukingoni. Naomba sasa wazee njoni hapa mpige picha haraka haraka. Pigeni picha haraka haraka. Hawa wako tayari kuendeleza ujenzi kwa shilingi 30,000 au zaidi. Tano hapa sita, sijui wana 5,000 5. Tutawapatia alafu tunamaliza hili zoezi. Maana tuende na muda. Tuende na muda. Asante, pigeni picha, pigeni picha haraka haraka. Chukua matukio vizuri, picha zing'ae hizi. Wengine wanapigaga flash tu, lakini tunasema sijui ilikuwaje picha. Asante, asante. Karibuni meza kubwa ile kule. Basi nafasi ya mwisho kabisa ni hawa watoto. Watoto njoni hapa. Njoni watoto wenye 1000, 2000, 5000, 5000 wapatie. Weka hela hapo. Weka.
Hamna shida nyinyi, weka hela.
Okay, weka pesa pale, weka hela.
Jipangeni.
Kamera mdogo wako. Njoo.
Haya, weka hapa.
Anaitwa nani?
Weka hapa. Haya. Jipangeni wote na hapa keki.
Haya, njoni jipangeni hapa.
Jipangeni mstari hivi.
Haya, wapatie haraka haraka tumalize zoezi. Twende na ratiba. Mpatie keki. Mpatie na huyo alikuwa analia nafikiri mnamjua.
Picha haraka haraka. Asante, asante, asante. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa jina naitwa Josephat Kanyarugenge, mwanajumuiya ya Kristo Ufalme. Mimi na familia yangu tuchangia 150,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Gabriel Mtengo, ni mwenyekiti mstaafu wa Jumuiya ya Mtakatifu Perpetua. Kwa sasa niko Dodoma, lakini nimevutiwa na harambee hii. Nitachangia shilingi milioni 1.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Stella, ni familia ya William Komba, jumuiya ya Abrahamu. Familia ye mwenyewe ni uzuru, familia itachangia 150,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Naitwa Everett Boniface, nimetokea Jumuiya ya Mtakatifu Teresa Mtoto wa Yesu, ni katibu. Mimi na familia yangu tunamshukuru Mungu kwa ulinzi, pia ni fursa nzuri kupata nafasi ya kujenga nyumba ya Bwana. Nyumba ya Mungu inaishi, nyumba zetu zinakufa. Hivyo tujenge nyumba ya Mungu ili tuishi. Mimi na familia yangu nachangia 500,000, kwa leo napunguza 100,000.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Sabina Deogratias, natokea Jumuiya ya Mtakatifu Abrahamu. Familia ya Joseph Zeze tutachangia 200,000 kesho.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Benson Shoe kutoka Thomas wa Aquino. Mimi na familia yangu tutachangia keshi shilingi 100,000.
Msiondoke kwa sababu hiyo. Kwanza tupige vigelegele na makofi mengi kwao. Alafu tunawapa ofa ya keki, kila mmoja apate kipande cha keki. Kazi nzuri. Asante. Tuna Mr. Malaba pia. Ongeza katibu, tangaza zawadi ya Mr. Malaba.
Tumsifu Yesu Kristo. Mr. Emmanuel Malaba, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Lei parokia, atachangia shilingi 50,000.
Asante. Basi keki yake unaweza kumpelekea. Keki ya Mr. Malaba, maana hawa wanakula keki hapa hapa. Ninahesabu, kula keki, pata keki, pata keki yako, alafu moja kwa moja mtarudi kule nyuma. Ninahesabu mara tatu, sawa eh? Halafu kama kawaida, 1, 2, 3. Asante. Piteni kwa nyuma mita moja, mita moja, mita moja, mita moja. Safi kabisa. Wapiga picha sogea. Asante DJ. Sasa kuna wenzetu wametuma zile kadi, kwa hiyo waliwapatia wawakilishi. Naomba nyinyi wawakilishi, hebu mstaje hizo kadi haraka haraka basi kabla hii picha, maana na wenyewe wataingia hata kwa sauti. Hawako hapa sasa kwa sauti, walau kwamba watakuwa na wenyewe wameshiriki.
Tumsifu Yesu Kristo. Nina uwakilishi wa kadi mbili. Mtu wa kwanza ni Musa M. Mbondo, amechangia shilingi 40,000 keshi. Philip Gaspar amechangia shilingi 30,000 keshi.
Inawakilisha kadi ya Geoffrey Sospita kutoka Jumuiya ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, naye ameahidi kuchangia shilingi 150,000.
Basi wanasikika kwa sauti, kwa sababu hayo unaweza kuyapata Mateno Lives TV. Kwa hiyo ukisikia utasikia na wenyewe wametajwa na huko waliko. Sasa wapiga picha safi kabisa. Makofi na vigelegele kwao. Asante, asante. Kuna mchango mwingine? Kuna wakilishi. Kuna wakilishi. I say, wako wengine hapa kama watano.
Tumsifu Yesu Kristu. Nilipewa kadi, wajumbe wa kuweza kufika, lakini wameniambia nilete hizi taarifa. Kuna Gosbert Katunzi ameahidi kutoa 200,000. Kuna Gabriel Bendera ameahidi kutoa shilingi 100,000. Kuna Julius Matiku ameniahidi kutoa 100,000. Kuna Beatrice Castilla ameahidi kutoa 100,000.
Kuna Festo Mtanga ameahidi kutoa shilingi 100,000.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Nilikabidhi kadi na nashukuru niliwakabidhi wengi wamefika, ila kuna mmoja ambaye hakufika, nitawasilisha mchango wake.
Na keki yake utachukua, hamna shida.
Mr. Severino Ndezako wa Kigoma Shop pale, nadhani wengi mnamjua, yeye amechangia 30,000, nawasilisha.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kati ya wale niliowapatia kadi wawili, mmoja ametoa keshi, anaitwa Joseph Alawa, ametoa shilingi 50,000, nimeshaziwakilisha kwa mhasibu. Na Shija Family kutoka Lita Wakashia ameahidi atatoa shilingi 100,000. Kwa sasa hivi yuko Dodoma, lakini wiki inayokuja atatoa 100,000. Asante.
Asante sana. Sasa tunaelekea ukingoni mwa hili zoezi. Ninaomba viongozi wawakilishi wa vigango jirani na Bomba Mbili.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa John Chinyala, katibu wa parokia teule Thomas wa Aquino. Kwa niaba ya wana parokia teule, basi naomba kuwasilisha mchango wa 500,000 ambao upo kwa mtindo wa cash, wa cheki.
Asante, tulia hapo hapo. Keki. Umeona? Alafu karibu.
Kristu.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Amos Tinde Mwenherwa, natoka kigango cha Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Rada, ni makamu mwenyekiti wa kigango. Kwa hiyo sisi wanarada tuna cheki ya 300,000.
Tutaenda kule nyuma mita moja, mita moja kwa ajili ya kupiga picha. Wapiga picha.
Tumsifu Yesu Kristu.
Hawa ni wawakilishi.
Kwa majina anaitwa Salvatore Bruno Kimaro. Kwa niaba ya kamati tendaji kigango cha Mathias Mtume, sisi kigango cha Mathias Mtume tutaiwakilisha shilingi milioni 1.
Asante sana. Basi hawa ni wawakilishi, piteni kule nyuma, mjipange mkao wa mita moja kwa umbali mzuri wa kupiga picha ambayo itapendeza ikionekana safi kabisa. Sogeni wapiga picha. Picha yao nzuri. Asante, asante, asante. Basi baada ya kupata parokia ya Mji Mpya Relini, mwenyekiti yuko hapa, karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba yenu wote, kamati tendaji halmashauri walei parokia na mapadri wetu chini ya paroko Jacob, parokia inachangia shilingi 2,500,000. Na cheki ninayo hapa, naomba muhusika aisome, mwenyekiti wa kigango, na akishaisoma na mimi familia yangu nitawaandikia cheki hapa hapa shilingi 50,000.
Tumsifu Yesu Kristo. St. Joseph Branch Mkombo Commercial Bank Limited, 2,500,000 only. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana, wameongeza na cheki nyingine kutoka katika familia ya mwenyekiti wetu, yani mwendo wa cheki cheki cheki. Sina mimi nitoe cheki. Safi kabisa. Sasa tumefika ukingoni, tunaomba hivi kabla hatujawakaribisha kwanza uongozi wa serikali ya mtaa na msiba, lakini baadaye nitakaporudisha kwa mwenyekiti atawakaribisha mgeni rasmi, basi atushirikishe furaha yake jinsi alivyotuona. Atatushirikisha furaha yake alipoona tume. Hivyo basi tunaombwa hivi, Madirisha. Basi kila jumuiya itachukua dirisha moja moja kulikamilisha. Makofi na vigelegele kwa jumuiya zote za hapa. Safi hiyo, kamati tendaji za jumuiya hizi zilichukue hilo. Ni ombi, maana ikiwa ombi ni agizo kutoka kwa mkurugenzi wetu wa idara ya walei Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, ameona yafaa ili jumuiya zisije zikapitwa. Ina maana kwenye ile dirisha, ile jumuiya yote unaweza kukuta wale wanajumuiya wote majina yao yapo kwenye ile dirisha. Makofi na vigelegele kwao. Safi kabisa. Asante sana, asante sana. Sasa mwenyekiti, itifaki inazingatiwa, nataka kurudisha. Mwenyekiti halmashauri ameenda, naomba keki isogee kule. Sasa mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa kamati, nitaomba, inawezekana kuna uongozi majirani zetu, kwanza uongozi wa serikali za mtaa hapa, inawezekana wapo, manake nimesikia diwani hayupo, lakini basi inawezekana akawa ametuma mwakilishi, kitu kama hicho. Basi tuwaombe nao, basi wanaweza wakawa na chochote cha kusema.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyosema awali, tuliwaalika kwanza, kuna kanisa jirani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na diwani. Sasa kama kuna wawakilishi, ni wakati wao, tunaomba waje mbele kwa ajili ya kusema chochote.
Asante sana Baba Maparoko, waheshimiwa sana. Nawashukuru sana taifa la Mungu, Baba Paroko, Mashamu, padri wetu Father Kasemu, masista wetu wote, uongozi wa parokia pamoja na kigango chetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubariki siku ya leo kwa kusanyika hapa kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana. Naomba nishukuru kwa niaba ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa na uongozi wote wa mtaa na uongozi wote uliopo. Kwanza kabisa nimewakilisha mwenyekiti wangu ambao amepata dharura kidogo, lakini kwa niaba ya uongozi wa mtaa naomba kwanza tutoe ahadi yetu, ahadi ambayo nitatoa kesho nusu, alafu nusu tutatoa kesho au kesho kutwa. Kwa niaba ya uongozi wa serikali ya mtaa naomba nitoe mchango wetu 100,000. Naomba tuwatolee kanisa mchango 100,000. 50,000 nitatoa kesho sasa hivi na 50,000 nitatoa kesho kutwa.
Asante, asante DJ. Nimpatie mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia, itifaki inazingatiwa. Basi baada ya kupata salamu hizo kutoka kwa wenyeji wetu, viongozi serikali ya mtaa, basi kwenye meza kubwa tuliomba na tunaomba tena, basi mgeni rasmi atushirikishe furaha yake. Ameona yani mikogo yetu, ameona mbwembwe. Sasa naamini amefurahi sana. Karibu.
Asante MC. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Baba Paroko, naomba nipitishe kwako mlolongo uende mpaka utakapofika kwa mlei. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi asanteni sana na chukua nafasi hii tena ya kwa uwepo wa mgeni wetu rasmi. Nachukua nafasi hii ya kumkaribisha mkurugenzi wa halmashauri wa wale Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana Padri Vitalis, amkaribishe mheshimiwa ili Aongee na achangie.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tumshangilie Mungu jamani, ametenda makubwa. Naambiwa kabla ya mgeni rasmi tuna mbunge Kwela kutoka Kwela, karibu wapunge tu mkono. Makofi kwake. Hii ni neema jamani. Mwana Bomba Mbili kabisa, safi kabisa. Basi nichukue nafasi ya kukaribisha mheshimiwa sana mgeni rasmi, basi utubariki pia kwa neno lako.
Tumsifu Yesu Kristo. Father Kasembo, mkurugenzi wa walei wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Paroko wa Parokia ya Bikira Maria Mji Mpya, mwenyekiti wa parokia pamoja na katibu, mwenyeji wetu mwenyekiti wa kigango hiki cha Bomba Mbili, ndugu yangu mwakilishi wa mkazi wangu wa mtaa Bomba Mbili ambaye pia ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kwela kule Rukwa, ndugu yangu Deus Sangu, masista, wanakwaya, kamati tendaji, wageni waalikwa na waamini, tumsifu Yesu Kristo. Hongereni sana, hongereni sana. Kwanza Father, uniruhusu wakati unapiga mahubiri pale ulipoanza kuingia kwenye mambo ya kampeni, nikakemea pepo la usingizi. Sasa jambo nafuatwa mimi. Sisi tumetoka kwenye kampeni, lakini jimbo la Ukonga ni kubwa sana. Sikupata fursa ya kufika kwenye kigango hiki, lakini niseme tu kwanza, Kanisa Katoliki, parokia zote na vigango vyote viko kwenye jimbo la Ukonga vilituunga mkono, tunawashukuru sana. Lakini nilifika kufanya kazi ya kampeni hapa Bomba Mbili, na kazi ile haikuwa rahisi. Simeon anafahamu kazi kubwa tulioifanya. Siku moja nilifika pale Bomba Mbili mwisho, nikasimama kwa mzee Kizito pale, unakutana mwananchi, unaona jinsi gani anavyozungumza na wewe, unasema hapa kazi ipo. Lakini kubwa ni ile kiu ya maendeleo waliokuwa nayo wananchi wa Bomba Mbili. Barabara hii ni kero kubwa sana. Tumeanza kidogo kwa kiwango kile ninachokiona, lakini kidhati kabisa nimehakikisha niliweka kwenye ahadi zangu kwamba barabara hii tumehakikisha imewekwa kwenye mradi wa DMDP Phase 2, Dar es Salaam Metropolitan Development Project, ili ijengwe kwa kiwango cha lami. Fadha, majimbo ya mijini haya hayana habari ndogo ndogo. Umeona waalikwa na wakazi wa eneo hili si watu wa porojo. Kwa hiyo niwathibitishie tunafanya kazi kubwa kuhakikisha katika miaka hii mitano, Mungu akitujalia uhai, tukirudi tena huku turudi tukiwa tuna Bomba Mbili tofauti na ile tuliyoikuta 2020. Amesema hapa Simeon tuligombea watu 147. Asilimia kubwa ya waliogombea Waligombea kwa kiu yao ya maendeleo, hakuna lingine. Kwamba mtu anakaa anawaza asema, mbona huku Bomba Mbili tunaishi kwenye maisha haya, ngoja na mimi nijitokeze, labda nikiwa na hii nafasi inawezekana nikatoa mchango. Kwa wakati wote sisi nafahamu tulishirikishana kwenye kampeni, tunaendelea kushirikishana kwenye kazi hii, lakini niruhusu niseme neno moja kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya mgombea wetu diwani, lakini kwa niaba ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunaomba kusema neno moja la asanteni sana. Vituo vyote vya Bomba Mbili tulishinda, kwa maana ya kuongoza kila kituo kilichopigwa kura kwa Bomba Mbili, na matokeo yake tumeshinda diwani wa Kivule, mimi nimeshinda na Mheshimiwa Rais ameshinda, na wakati wote tunakumbushana kwamba tuhakikishe imani hii tunailipa kwa imani. Lakini la pili, mwenyekiti, ni kuruhusu ama nikushukuru kwa kunialika. Kualikwa hapa naamini hakukuja tu kwa sababu mimi ni mbunge wa jimbo hili. Nimekuja kwa sababu ninyi mliona kwenye kamati ya mtendaji kwamba naweza nikawa na jambo la kuwashirikisha kushirikiana na nyinyi katika kazi hii. Bomba Mbili ni mji mpya. Sisi wengine tumezaliwa Ukonga. Zamani Ukonga ilikuwa na parokia ya Ukonga na parokia ya Pugu, ndio jimbo zima la Ukonga. Na sisi Walutheri tulikuwa na kanisa letu pale Ukonga. Kwa mimi nakuomba mwenyekiti kukutia moyo kwamba maendeleo ni hatua. Leo tumekuja hapa kama sisi miaka hiyo ya 80 na 90 tulivyokuwa na kanisa dogo pale Ukonga, leo ukienda kuna kanisa kubwa. Lakini hata parokia ya Ukonga ile ya Mwamvuli tulikuwa tunaifahamu sisi tukiwa wadogo, leo wamejenga kanisa kubwa. Kikubwa ambacho nitaomba ni share na ninyi, mwenyekiti, kamati yako tendaji na waumini wa Bomba Mbili, ni neno toka kitabu cha Ezra sura ya 10 mstari wa 4. Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe. Kila mwanabomba Mbili amwambie mwenzake, kila mwenyekiti wa jumuiya awaambie waamini wake, inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Kila mahala palianza, tena si ajabu chini ya hivi. Niwapongeze sana baba, wakati anatupa mahubiri alituambia tujitahidi tuwe na maisha mawili. Mmetusomea risala nzuri na niwapongeze, mmewataja watu kwa majina walioshiriki kutufikisha hapa tulipofika leo. Maana sisi kule kwenye siasa mtu akisimama anajisemea peke yake tu, hawataji wenzake. Kwa nini niwapongeze sana, risala yenu mmeandika kimungu, mmewakumbuka wale wote waliotufikisha hapa tulipofika. Kikubwa ni sisi tulioko hapa kutengeneza mazingira. Nadhani mlikuwa mnamsikia MC anasema kwamba picha hii itaingia kwenye historia, picha hii itaingia kwenye historia. Tujitengenezee mazingira, kesho ukipita ukiona hapa kuna parokia kubwa useme tulishiriki kwenye ujenzi wa parokia hii. Na mimi naamini haya tunayoyafanya hapa ni yale ambayo Father ametuambia kwenye mahubiri. Tunajiwekea akiba yetu mbinguni ambapo nondo na kutu haviwezi kuharibu. Katika wageni waalikwa hapa, alikuja mama mmoja, nadhani amekaa pale, alisema tujenge nyumba ya Bwana, maana nyumba zetu sisi tunajenga zinabomoka, lakini hii tunayojenga hapa itaishi milele. Mimi niwaombe sana na nimshukuru sana Father Kasembo. Kwa tunajadiliana hapa kwamba shughuli hii inahusu watu wa Bomba Mbili. Akasema hapa kuna madirisha 21, kuna jumuiya 22. Wakigawana dirisha moja moja, nyumba hii itamaliza kupata madirisha. Mimi nikawa naomba Mungu aseme yeye. Maana nilidhani anavyoniambia vile ana mpango wa mimi kutia kwenye hotuba yangu. Kaambia mzee nitaharibu mambo hapa. Siku zinakaribia.
Sasa mbunge gani huyu anakuja kanisani anatupangia cha kufanya? Lakini tukikubaliana, na mimi bahati mbaya nilikuwa sichukui notes. Iko jumuiya moja hapa imesomwa kwenye michango yake, imechanga zaidi ya shilingi milioni 1. Mwenyekiti, tumezungumza pale asubuhi, ni jukumu lako na viongozi wenzako kwenda kujiuliza kwa nini wale walifika kiasi kile, na jinsi walipofika inawezekana likawa ni somo kwa jumuiya nyingine. Maana michango hii ukiiangalia ni kila mtu alivyoguswa. Niendelee kushukuru sana Father. Mimi naamini mahubiri yako leo yamewagusa watu wengi, na katika kuwagusa naamini kazi iliyofanyika hapa, kama baadaye tutapata muhtasari, ni kazi kubwa kuliko idadi ya mashughuli ilivyokuwa. Na wapongezeni na wapongezeni sana. Mimi naamini kazi hii itakwisha, lakini vile vile nichukue fursa hii kuipongeza sana kamati ya ujenzi. Walikadiria jengo hili litagharimu shilingi milioni 150, lakini kule wanakoenda litakamilika kwa gharama chini ya ile waliokuwa wamekadiria. Mwenyekiti na wajumbe wako tunawapongeza sana. Sisi kule tunakotoka huwa miradi inazidi kuongezeka, gharama inazidi kuongezeka. Sasa ningekuta hapa ningeshindwa kusema, lakini ningeona hakuna utofauti sasa wa kule duniani na hapa kwenye nyumba ya Bwana. Na bahati mbaya mwenyekiti, Mwenyezi Mungu amekujalia rehema za mwili. Kwa hiyo ukifanya hesabu vibaya, sisi wengine tunaanza na audit zetu za macho, tunaweza kufikia vibaya. Nikupongeze sana. Pongeze sana kwa matumizi haya mazuri. Hao wote wanaochangia sio kwamba hawaoni, hawa wasikilize. Wanaochangia wangependa kuona kile wanachochangia kinafanya kazi kiasi gani. Lakini nimeomba mwenyekiti pale asubuhi, michango hii ni michango endelevu. Niwaombe waumini, msiwachoke viongozi wenu, msichoke kamati zenu za ujenzi. Hawa hawa unaona wanaochangia leo, baada ya miezi miwili mitatu, ukiwatumia progress ya hili jengo, hawa hawa wana uwezo wa kuongeza tena mchango wao kwa kile ambacho wanaamini walikitoa kikafanya kazi. Nirudie tena kuwashukuru kwa kunialika. Na nadhani MC habari zote hizo nilikuwa naongea mwanzo alikuwa yuko interested kabisa. Interest yake ni kushare na ninyi furaha yangu. Lakini kabla sijatamka, nimkaribishe mwakilishi wa mkazi mwenzenu, muumini mwenzenu wa kigango hiki ambaye yeye ni mbunge wa jimbo la Kwela, ili aseme yale aliyomwagiza. Deus alipenda sana kushiriki na ninyi, na tulishazungumza bungeni, alipenda sana kushiriki pamoja. Mwenyekiti kwa tumeshaongea na amesha confirm, lakini na yeye alisaidia sana mimi kuja, kwa sababu alisema kigango kitaka kunialika, lakini hili sio eneo langu mimi, ningeweza kwenda kama muumini, lakini kama wewe utakuja na mimi nitakuja. Lakini amepata dharura kule kwenye jimbo lake kuna watu wamezama na boti. Kwa kama kiongozi wa watu ameenda kushiriki uokozi, watu wamepoteza maisha, kwa ni kipindi cha yeye kuwa pamoja na watu wake. Kwa nimkaribishe mwakilishi wake aweze kutoa salamu zake, alafu na mimi sasa nitatumia fursa hiyo kuwashirikisha furaha yangu. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Baba Vitalis Kasembo, mkurugenzi halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa mgeni rasmi wetu wa leo, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga Jerry Silaa, Mheshimiwa Baba Paroko, Baba Jacob, Waheshimiwa viongozi mlioko meza kuu, waheshimiwa viongozi wengine wote mlioko hapa mliojumuika na sisi, pamoja na WAWATA wote, lakini pia walei wote, tumsifu Yesu Kristo.
Nafurahi kusimama mbele yenu leo nikishiriki katika harambee hii, lakini nikimwakilisha mbunge wa jimbo la Kwela Mheshimiwa Deus Clement Sangu, ambaye kama alivyotangulia kusema mgeni rasmi wetu kwamba amepata dharura. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme machache aliyoniagiza kwako. Amependa jumuiya hii waamini wa Bomba Mbili wapate kuelewa namna ambavyo unashirikiana naye. Amesema kwa wazi kabisa kwamba umekuwa na ushirikiano mzuri sana mkiwa kule bungeni, lakini pia hata mkiwa huku, na akagusia katika masuala mbalimbali kadhaa, mojawapo ikiwa ni jinsi ambavyo unapambana, unapigania maendeleo ya maeneo haya ya Bomba Mbili, na hasa ikiwa ni pamoja na miundombinu ya umeme kuhakikisha kwamba inaimarishwa, lakini pia barabara kama tunavyoona inavyoendelea kujengwa na ambavyo umekuwa ukisema. Kwa hiyo amesema niseme kabisa kwamba watu wote waelewe hivyo kwamba umekuwa na ushirikiano mzuri, lakini pia zaidi ni jinsi ambavyo umekuwa na upendo wa karibu hata katika ushiriki wa masuala ya kijamii, na hata alivyokugusia kuhusu ushiriki wa leo hukuweza kuchukua muda kulijibu hilo. Kwa hiyo ulikubali moja kwa moja. Ndugu zangu waamini wenzangu, tumpigie makofi, tumtie moyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge Deus Sangu, pamoja na ukazi wa maeneo haya, lakini pamoja na kuwa muumini wa kigango hiki, ni mshiriki mzuri sana katika maendeleo ya kigango hiki. Na ulipokuwa unaipongeza kamati ya ujenzi, nikudokeze tu kwamba na yeye ni mjumbe katika kamati hiyo. Ndugu zangu waumini, niwape salamu pia na nyie kutoka kwa Mheshimiwa mbunge ambaye ni muumini mwenzenu. Anawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnaendelea kujitoa na mnaendelea kushirikiana, na anawaomba kwamba msikate tamaa. Nyumba yetu tutaijenga wenyewe. Waliotangulia wamesoma maandiko, wametupitisha katika maandiko kadhaa kadhaa wa kadhaa, ikiwa ni pamoja na Hagai ile sura ya kwanza na ile aya ya 7 na ya 8. Hata waimbaji wetu wametuimbia sana. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kuzitafakari njia zetu na kushiriki katika ujenzi wa nyumba za kuabudia, lakini pia na nyumba za makuhani wetu. Naomba niseme sasa kile ambacho wengi wana hamu ya kusikia, nisianze kuhutubia. Mheshimiwa anaahidi kutoa shilingi milioni 1.5 na anatanguliza fedha taslimu ya shilingi 500,000 ama 500,000.
Mungu wetu. Lakini la pili, kwa maeneo yetu ya mijini tungependa sana kufanya kazi kupitia taasisi kama hizi, kwa sababu zinakuwa na watu wamoja wenye jambo moja. Kwa hiyo wala msione ndio itakuwa siku ya mwisho. Wakati mwingine hata Jumapili tulikuta niko Dar es Salaam, nitakuja kusali pamoja nanyi. Sasa nikuombe mwenyekiti, nilikuwa nimepanga kuchangia shilingi milioni 1, lakini nimeona hapa mna jumuiya 22. Nadhani kama kuna namba ya akaunti mkinipa, nitahamishia fedha hizo ili nikiondoka hapa iwe tumemalizana.
1,100,000, mchango wa Mheshimiwa Mbunge.
Ni vyema Malizana kabisa. Ana matatizo yenyewe ya kupumua yalivyokuwa mengi. Sasa ukamwona mzee mwenyekiti wa kigango analia kuliko watu wengine sana, analia ni kwa ndugu yake, kumbe anakumbukia ahadi ilikuwa haijatekelezwa. Kwa tukimalizana mapema inasaidia, tunapoondoka hapa tunakumbukana kwenye shughuli nyingine. Niwashukuru sana, niwashukuru, mmefanya kazi kubwa sana. Sisemi kwa niaba ya Father Kasemba ama wenzangu tuliotembelea nyumba ile, lakini nyumba ni nzuri sana, ni nzuri, ni kubwa, ni ya kisasa, na mimi naamini kazi mlioifanya pale, baadaye tukiweza kujenga kanisa, tunaweza kuwa na kanisa zuri sana. Na sisi tutakuja kuwashika mkono, tutakuja kushirikiana, lakini msiache kuambiana waamini wa kanisa hili somo toka kitabu cha Ezra 10 mstari wa 4 kwamba shughuli hii inatuhusu watu wa Bomba Mbili. Na washukuru sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kiwa na MC Mbeya alafu na wewe Mbeya mnaenda sawa. Ameninong'oneza kwamba nimkaribishe mkurugenzi aongelee swala la madirisha ambayo mbunge yeye alishindwa kuliongelea hili. Katika maneno yake ameisema kinamna namna kwamba siku akipata nafasi atakuja kusali, lakini mtu mzima na ni mwanasiasa ametuambia atakuja kukagua kama kweli hayo ambayo tulimuitia yametekelezwa. Na tuwe wazi tu mbele ya hadhara huu, mwenyekiti alisema kwamba pesa inayohitajika hiyo milioni 55 ni pamoja na fence ya hiyo nyumba. Sasa tufanye haraka, kila mmoja kwa nafasi yake aweze kufanya wajibu wake. Sisi waamini tuna nafasi yetu katika kanisa na wajibu wetu. Paroko ana nafasi yake, viongozi wetu wa siasa, chama na serikali nao wana nafasi zao, lakini tunategemeana. Hivi kazi iliyo mbele yetu ni kuhakikisha kwamba uwepo wetu tunaweka vitu ambavyo hivyo ndivyo vitakavyobaki baadaye kadri ya mahubiri ya baba mkurugenzi, kwamba tunapoishi tufanye kitu fulani. Hivi Bomba Mbili inatusubiri sisi tukamilishe kazi yetu, alafu tumwachie paroko afanye kazi yake, na kimpendeza askofu naye afanye kazi yake, na baadaye tuache Mungu aendelee kutenda kila siku. Nyumba tunayoijenga ni nyumba ambayo itatubariki, ni nyumba ambayo haina urithi hata baada ya viongozi wetu ambao tunao sasa hivi, ikimpendeza Mungu kuwaita, haina mirathi. Kwa hiyo tabaki ni nyumba ya baraka daima, na baraka hizo ni kwa ajili yetu sisi, tusizicheleweshe. Nimesema mara nyingi, na sasa hivi nadhani miaka miwili tu ya uongozi ambao mimi ni mwenyekiti, ingempendeza Mungu siku moja niwe mfano wa Gorbachev. Gorbachev kule Urusi, kila jimbo ilijitawala, akawa hana sehemu yeye kuongoza. Nashukuru parokia teule ya Aquino ambao pia viongozi wako hapa, jitihada ambazo walifanya hata haikufikiriwa kwamba inaweza ikampendeza askofu. Sasa viongozi wa Bomba Mbili, uchoyo wa kuomba ushauri ni mbaya kuliko uchoyo wa kutoa ushauri. Tunaomba muwasiliane kwa karibu na viongozi wa parokia teule sasa hivi Thomas wa Aquino, na si viongozi wa parokia, ili tuweze kufanya Mambo ambayo yanaweza yakatusababisha sasa sisi ambao tunawajumuisha kukosa tena nafasi ya kuwaongozeni tena. Nasema hilo kwa Bomba Mbili, nasema hilo kwa Radi. Tungependa tushirikiane, tuendeleze vigango hivi ili tufurahi kuwa na parokia teule, hatimaye parokia kamili ambazo zinatokana na mji mpya. Na hiyo ndio maendeleo, kwa sababu hatuna faida yote ya kubaki na vigango milele. Hivi niwaombe ndugu zangu, tushirikiane, tushikamane ili mambo yaende. Najua katika maendeleo kama haya hatuachi kuelekezewa mikono. Tuzibe masikio kwa maneno ambayo yanaturudisha nyuma ili tufanye yale mambo ambayo yanamtukuza Mungu. Ukisha kuwa kiongozi unasimamia miradi ya namna hii, hauko kwa ajili yako na familia yako, huko kwa ajili ya taasisi na watu wote ambao tunajumuika kama hivi. Kwa hiyo tuwawezeshe hawa kufanya wanachokiweza kwa wakati ili mambo yaende. Mipango ya muda mrefu, nyumba kama hiyo toka 2018 mpaka leo 2021 haipendezi. Spidi tuliyoenda nayo ni ndogo. Tunaomba na tunataka tuende na spidi kubwa na kila mmoja alete nguvu zake. Tunategemea kufanya hiyo kazi kwa hali na mali hata iweze kukamilika haraka, chini ya Baba Paroko Father Jacob ambaye ameturahisishia mambo mengi, yanakwenda vizuri kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Swala hili alihitaji sifa, swala hili alihitaji kusifiwa, swala hili alihitaji kupongezwa. Hivi baada ya kusema hivi, namkaribisha Baba Paroko na niombe sasa nimkaribishe Baba Paroko ili yeye aweze kuongea, hatimaye aweze kukabidhi kwa mkurugenzi atakavyoona inafaa, alafu tutapewa mwongozo mwingine na kigango. Sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mema kila wakati. Bado sisikii sauti ya wana kigango kwa Bomba Mbili. Mungu ni mema kila wakati. Wow. Leo sisi tulikuwa na baraka, na sisi tangu asubuhi tuko hapa, tulikuwa katika uwepo wa Mungu, tulikuwa tunainjilisha, na sisi tukiwa tunasema maendeleo katika kanisa ni uinjilishaji. Tunaweza au tumeweza kuinjilisha, tumeweza kufikisha ujumbe wa Kristo kwa wenzetu zaidi, na hasa leo katika mazingira ya hapo kigango chetu cha Bomba Mbili. Na leo ni siku vile vile ni ya furaha kwa sisi, kwa sababu kila mmoja wetu tumetambua kwamba tuna sehemu yetu ya kushiriki katika uinjilishaji. Kama wale ambao walikuwa zamani hata kabla ya miaka 5 hapo Bomba Mbili au Mji Mpya, tunajua hiyo mazingira yetu ilikuwa namna gani ya Bomba Mbili. Sasa hata tulipoanza kupanua kanisa ambalo liko hapa sasa hivi, tulipoona watu wanaendelea kuja na kuingia na kuhamia katika eneo hili, mpaka imefika hatua tumeona ni vizuri, ni na muhimu kuwa na nyumba ya mapadri. Inamaanisha huduma ya kiroho inakaribia karibu zaidi.
Au sivyo? Ndiyo maana tumeanza kujenga nyumba ya mapadri, na nyinyi ndio kama wana kigango na wana parokia mlikuwa mnashiriki vizuri mpaka sasa, ili tuweze kuendelea na projekti hii mpaka namna tuliyoweza kufika. Na leo namna ya pekee na washukuru nyinyi nyote kwa ushirikiano wenu na mchango wenu, na hasa nachukua nafasi hii namna ya pekee kwa wageni wetu rasmi ambao walijitolea kuwa na sisi tangu asubuhi. Wabunge walikubali kusali na sisi. Asubuhi nilipofika nilishangaa nilipoambiwa na viongozi kwamba tayari mbunge ameshafika. Alikuwa na hamu ya kushiriki na sisi katika misa takatifu, kusali pamoja na sisi, kuwa na sisi. Ndio maana aliwahi na yuko hapa pamoja na sisi mpaka sasa kwa sababu ya upendo wake na kama aliyoahidi maendeleo anayoleta katika eneo letu na ushirikiano wake pamoja na mwenzake ambaye ni mwana kigango mwenyewe. Nachukua nafasi namna ya pekee kwa shukuru kwa uwepo wao na ushirikiano wao na ukarimu wao. Asanteni sana na karibuni tena. Na tena nachukua nafasi hii ya kumshukuru Mheshimiwa sana Padri Vitalis Kasembo ambaye ni mkurugenzi wale jimbo kuu la Dar es Salaam. Yeye ana parokia. Yeye alikuwa na shule nyingine ya kuongoza misa takatifu asubuhi, na baada ya hapo alikuja kujiunga na sisi akiwa ametuongoza na akiwa ametumotisha katika mahubiri yake, akiwa ametusaidia kusali katika misa takatifu, na yuko na sisi mpaka sasa. Nachukua nafasi hii ya kumshukuru sana Padri kwa uwepo wako na kutuongoza katika sala na katika shughuli zetu za leo. Asante sana, Mungu akubariki. Na pia nachukua nafasi hii ya kuwashukuru wageni wote ambao waliokuja kushiriki na sisi leo, pamoja na viongozi wa kigango, kamati ya ujenzi, viongozi wa vigango mbalimbali na parokia Tayole na viongozi kamati tendaji ya parokia na masista na kila mmoja wenu kwa uwepo wenu na ushirikiano wenu. Na zaidi haya yote tuliweza kusali pamoja leo tukiwa tunashukuru Mungu. Tuendelee na ushirikiano huo huo ili tuendelee kuinjilisha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa nachukua nafasi hii ya kumkaribisha mgeni wetu Padri Vitalis Kasembo kwa neno lake na kufunga kwa sala. Karibu sana.
Asante, naomba nimkaribishe mheshimiwa mgeni rasmi wale waseme kitu ambacho kimefanyika leo, lakini basi vingine uongozi nafikiri utatuelekeza. Karibu sana baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Katika shughuli yetu ya leo tumefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi 11,726,000. Nirudie tena kupongeza mwenyekiti kwa maandalizi mazuri, na niendelee tena kuwatia shime kwamba kazi hii inawezekana. Tumtangulize Mungu, tufanye kwa hatua hii na tujipange kwa hatua inayofuata. Asante sana.
Jamani, mambo mazuri sio mazuri? Makofi tena kwa Yesu. Kwa sababu nasema ukiwa na vya leo, je, vimefanyaje jamani? Kwa hiyo na mimi nichukue nafasi kuwashukuru sana kwa utayari wenu, lakini pia kwa kujitoa kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya parokia yetu teule ijayo. Kwa hiyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Manake kwa maneno haya au kwa shughuli tunaibariki ili iitwe siku moja parokia teule, baadaye parokia kamili, si baadaye itakuwa jimbo. Haya, huwezi jua bwana. Basi na mimi kwa namna pekee basi nimshukuru Mungu kwa siku ya leo, lakini pia kwa namna pekee nimshukuru mbunge wetu ambaye ni mgeni rasmi kwa utayari wake. Hawa watu wana shughuli nyingi mno, mpaka kuwa naye muda huu hapa, basi ni neema ya Mungu. Kwa hiyo tunakushukuru, umeacha shughuli zako umekuja pamoja nasi. Basi na mwakilishi wa mbunge wa Kwela, basi tuendelee kuwashukuru kwa kujitoa. Mimi naamini Mungu ataendelea kuwabariki. Huwezi jua, unaweza ukashangaa waziri, Mungu ni mwema bwana. Kwa hiyo basi naendelea kuwashukuru, lakini pia baba paroko naendelea kukushukuru kwa utayari wako kunikaribisha na kwa shughuli mbalimbali, basi nashukuru. Lakini pia naendelea kuwashukuru wote kwa namna ya pekee kwa jamani, Mungu awabariki sana. Kwa nyimbo zenu mmetubariki sana. Na mimi kwa sababu ninakaa zamani zamani, sasa sababu ya ofisi kubwa sana. Kwa basi niendelee kuwashukuru wote wageni waalikwa, masista wetu mko hapa, tunashukuru kwa kuendelea kutuombea shughuli iweze kwenda vizuri. Lakini pia watoto walikuwepo na wote ambao tumekuja hapa, tuseme neno moja, asanteni sana na Mungu awabariki. Mlipotoa Mungu akarudishe maradufu. Asante. Basi mwishoni kabisa tuendelee kumkabidhi Mungu shughuli yetu, na mimi niendelee kuwashukuru kwa yote. Basi tunawakaribisha tena na tena, natoka parokia ya Mburahati. Karibuni sana. Hii ni kituo cha hija, lakini pia tuna masista Mama Teresa Kalkuta, nyumba ya furaha na amani. Karibuni tushiriki upendo wa Mungu. Basi tuendelee kumpa Mungu sifa na utukufu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Basi tusimame kwa baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunakimbilia Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote tunakimbilia kwako. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo. Barikiwe sana watu wa Mungu. Asante. Nakushukuru sana MC pia kwa kazi nzuri. Wewe na familia yako.
Asante. Tuketi. Tangazo moja. Naiomba kwaya. Kwaya njoni hapa ili mapadri na meza kuu wanapoelekezwa sehemu ya kwenda kukaa, kunawa na kupaka sanitizer tayari kwa kurudi nyumbani. Kwaya njoni hapa. Wanakwaya hawa wametoa CD hii. Naomba wale ambao mnazo chache, manake wageni wanaweza kaamua kuwasaidia wakachukua hata moja moja. Wamesema ni shilingi 5,000 tu. Naomba wimbo mmoja mkali ulioko kwenye hii CD ili kuonesha sasa tunapofunga kwamba tunamsifu Mungu pia kwa nyimbo zetu za kiliturujia.